Nataka tujifunze stepping stone siku ya leo. Somo letu la asubuhi ya leo. Tarehe 24 ya mwezi huu wa 5. Nitakufundisha thawabu ya utiifu katika Mungu, lakini na hasara ya kutokumtii Mungu. Thawabu ya utiifu katika Mungu, lakini hasara. Kuna thawabu na hasara, kuna faida na nini na hasara. Ili nadhani unalifahamu. Katika biashara unaweza ukanunua mzigo wako ukapata hasara, unaweza ukanunua mzigo wako ukapata faida. Sasa nataka nikufundishe katika stepping stone hii unielewe, ni kwa sababu somo hili limekuja, tumekuwa wadhembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo mahali hapa kwenye madhabahu ya washindi, liko kusudi la Mungu analikusudia kwenye maisha yetu. Amen. Liko kusudi Mungu analikusudia kwenye maisha yetu. Liko kusudi kubwa sana. Barikiwe sana kuwepo kwenye nyumba ya Mungu leo. Kwa kulazimisha kwako liko jambo linaenda kutokea. Kumbuka juzi unanipigia simu. Umeamua kulazimisha. Maanake iko nguvu. Amen. Iko nguvu, amelazimisha, ameamua kupenya kwa lazima. Sasa wengine tuna hofu, nikifanya hivi nitafukuza. Yeye ameamua kulazimisha. Anasema liwalo na liwe. Lakini hakika umekanyaga madhabahuni utaondoka na vibali vya kutosha. Kwani wangapi tuliokutana hapa ni majeruhi lakini mambo yalitengamana? Ni wengi sana. Nianze na faida ya kumtii Mungu. Faida ya kufuata kila ambacho Mungu anahitaji kufanya. Mambo ya Walawi sura 26, tuanze na mstari wa kwanza. Mambo ya Walawi sura ile ya 26 na mstari ule wa kwanza hadi tutasoma kwa kurukaruka sana. Nianze na faida ya kuwepo madhabahuni. Faida ya kuwepo madhabahuni. Madhabahuni iko neema kubwa sana. Kwa wale wanaotambua neema ya madhabahuni hapa hawezi kuiacha. Kwa wale wanaoitambua nguvu ya madhabahuni hapa hawezi akafanya michezo. Kwa wale wanaotambua thawabu ya hii madhabahu wanatambua faida walioipata. Yaani wangekuwepo wale ambao sasa wanatendewa hapa wangesema unajua kuna vitu vinafanyika, mtu anataka ni swala la kawaida. Haleluya. Lakini wangekanyaga wale walioko sasa mbali, wangekwambia hakika Mungu yupo. Inawezekana wewe unafanya michezo hujaona hata kaishara fulani kwa sababu hujajiconnect. Nikiwemo mimi, ukiwemo wewe. Inawezekana hujaiona faida. Siku na mtu mmoja ananipata vizuri. Hujaiona faida ni kwa sababu bado hujaridhia. Bado unachunguza. Lakini wapo watu wametendewa, wameiona faida ya madhabahuni. Tusomee mtumishi wa Mungu. Inasemaje hiyo Mambo ya Walawi?
Mambo ya Walawi
sura ile ya 26 anzia mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Msifanye sanamu yoyote.
Msifanye sanamu yeyote.
Wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga.
Wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga.
Wala mnara.
Wala mnara.
Wala msiweke jiwe Lililochorwa katika nchi yenu,
wala msije mkaweka jiwe lolote lililochorwa
ili kulisujudia,
ili kwenda kuliabudu,
kwa kuwa mimi ndimi Bwana
kwa kuwa mimi ndiye mwenyewe Mungu wenu.
Mungu wenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui unanipata vizuri, nataka niende polepole. Sanamu si ile iliyosemwa tu, sanamu hata nyumbani unayo. Hata kutukufika kwenye nyumba ya Mungu umekwisha kutengeneza nini? Sanamu. Kuna mtu mmoja ananipata hapa kwamba unapoamua kuahirisha ibada ukaamua kufanya kazi zako, tayari umetengeneza nini? Sanamu, ila kwa kutokujua. Na kama hutokujua leo unafahamu na ufahamu. Amen.
Amen.
Usitengeneze kitu chochote, usitengeneze alama yeyote ya kuabudu. Si kwamba mpaka wewe ukasujudu, hapana. Unapoamua kukiuka masharti, umekwisha kutengeneza sanamu. Haya, unaitengenezaje sanamu na unaiabuduje? Kwa sababu umekwisha kukiuka, umetengeneza kisanamu. Umeamua kujali mambo yako, umetengeneza nini? Sanamu. Endelea pale, panasemaje? Nipate vizuri na unielewe vizuri.
Zishikeni sabato zangu
Naomba mzishike sabato zangu
na kupastahili patakatifu pangu.
na kupastahili madhabahuni.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananipata vizuri. Lazima mpashike vizuri mahala patakatifu, kwa sababu ipo nguvu, upo msaada kwa mmoja mmoja.
Yes. Kabisa.
Mnanielewa vizuri? Ipo nguvu, lazima tupastahi, lazima tukimbilie madhabahuni, tujue iko nguvu. Wakati tupo kwenye mastori kwenye ibada yetu ya hapa, maana tuna ibada Jumamosi na Jumapili. Kwenye mastori katika madhabahu ya washindi tulisema unapokwepa madhabahuni iko nguvu. Mganga wa kienyeji hawezi kuanzia jenga jumba kabla ya madhabahu. Na nielewa vizuri, lazima atengeneze vile tulisemaje kwa Kilongo ebigabilo, lazima atengeneze bigabilo.
Gabilo. Kabisa.
Kwa Kijita mnasemaje mama, vile vya wanaabudu wazee? Unao ulitokako zamani hata ushavipotea. Ebiringe. Bwana Yesu, mwe msukuma mwenzangu vipi? Wana twakitana mandohi. Masamva.
Enumbe jaba
Enumbe numba jabatare hangu.
make.
Maki.
Masamva.
Masamva, hamasamva. Walikuwa wanaweka masamva, wanawekapo na jiwa, lakini wanapelekapo na ugali
Na tembe īlīho.
na tembe. Kwa nini? Wanapaheshimu kwa sababu wanaenda kupata msaada. Si unanipata vizuri? Na ndio maana mganga wa kienyeji yuko radhi kulala nje, lakini atengeneze bila bigabilo, atengeneze yale masamba, kwa sababu anapaheshimu, ndipo anapokea msaada. Si kuna mtu mmoja hapa ananipata vizuri? Sasa tumezidiwa na hao watu kwa sababu ufahamu, wanamheshimu Mungu wao kuliko Mungu.
Hao watoto waambieni wawe na nidhamu kabisa.
Si kuna mtu mmoja ananipata vizuri? Kwa sababu anapaheshimu, iko nguvu anayoiona, iko nguvu anayoipata.
Pepo wanakuja.
Ndiyo maana anapaheshimu, hawezi mtu kupachezea. Yaani akipachezea viboko vya hapo ni hatari, kwa sababu ameenda kuchezea.